Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
9 ambazo zinashiriki CHAN, umeelewa? Ni kweli Kiswahili kipo kwa asilimia ndogo, lakini ukiangalia ni kwamba nchi zinazoshiriki zilizo nyingi Kiingereza ndio lugha mama, umenielewa, kwa mataifa haya yote yanayoshiriki. Kwa hiyo sikutaka kuleta ubaguzi kwamba nitumie lugha sijui moja tu ya Kiswahili, umenielewa? Nilitamani kufanya kitu international ambacho hata CAF wenyewe wakisikiliza wanasema yes, hii ni kitu, na si mimi peke yangu, nchi zilizo nyingi, hata Waarabu wenyewe wakitoa nyimbo za soka mara nyingi huwa wanaimba Kiingereza. Kwa hiyo lazima tuvuke tuende international, umenielewa? So ndio maana kuna Kiswahili mle kipo ndani, lakini pia kuna Kiingereza. Kwa hiyo ni international wise, na ndio maana niliamua kutumia hivyo kutokana na nchi ambazo zinashiriki.
Sawa, wewe ni mtu wa soka licha ya kuwa ni mwimbaji, ni mchezaji, lakini pia unaujua mpira.
Yeah.
Ukitazama kwa jinsi ambavyo maandalizi ambayo yamefanyika na Taifa Stars, unaona kauli mbiu ya kwamba linakuja nyumbani inaweza ikatimia?
Kwa hakika ukiacha tu mashindano ya CECAFA yalioisha jana, tumempiga Senegali 2 ama tulivyomfunga Uganda 1. Mimi ile nilikuwa sihesabii. Nilikuwa nawaambia Watanzania kwamba timu yetu ina asilimia kubwa ya kushinda kwa sababu moja. Sisi tuna professional players wengi ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa. Asilimia ndogo sana wanacheza nchi za nje, umenielewa? Kwa hiyo tunayo room, tunayo advantage ya sisi kushinda kwa sababu vikosi vyote vinavyokuja Senegal, Morocco, si wapi, wale wachezaji wote hawapatagi nafasi kwenye timu ya taifa. Wanaopata nafasi mara nyingi ni wale wanaocheza professional football ambao wanatoka Ulaya walio wengi. Na ndio maana watakuja Morocco hapa, wamekuja Senegali, huwezi kuwatambua, huwezi kuwaona mastaa pale, kwa sababu mastaa wote sasa hivi wanacheza Ulaya, umeelewa? So haya mashindano sisi tuna room ya kushinda. Tumeshazoea kina Job, wakina Mohamed Hussein, umenielewa, ni wanacheza professional football ambao tumezoea. Simba wanaenda wapi huko, Azam wanacheza international, Yanga, umenielewa? Kwa hiyo Singida. Kwa hiyo ni sisi ambao tuna asilimia kubwa sana ya kushinda kwa sababu wachezaji wetu wamekomaa na wanacheza professional football. Yeah.
Foby, ukizungumza Songea wamekuzungumza wewe, yani hakuna namna utaitenganisha Songea na Songtown. Tutarajie kuleta mashabiki kutoka Songea mpaka kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuisupport.
Da ase, yani hamna kitu natamani kama hicho kiukweli, na kipo akilini mwangu sasa hivi. Najaribu kuwatoka jana. Jana nilikuwa naongea na bosi mmoja wa Songea kule, tusaidiane baadhi ya vitu, umenielewa? Mashabiki wengine watoke kule waje angalau kwenye ule ufunguzi waangalie soka na warudi, kwa sababu moja ya mikoa yenye vipaji vingi ni mkoa wa Ruvuma, football, lakini pia muziki na vipaji mbalimbali. Kwa hiyo natamani kuona basi limeandikwa Taifa Stars supporters from Songea ama from Ruvuma, umenielewa, from Tunduru ama from Mbinga, from Madaba, umeelewa? Ni kitu ambacho nakitamani sana, lakini wizara ilisema inaongea na wakuu wa mikoa. Naamini mkuu wa mkoa wa Songea ama mkuu wa mkoa wa Ruvuma tuseme atakuwa amepata taarifa na naamini ataleta watu naamini, lakini mimi huku naendelea kufanya taratibu zangu pia.
Kwa hiyo tutarajie kuna tiketi kadhaa ambazo umezitenga kwa ajili ya watu wako.
Yaani hiyo lazima waje leo waje kesho, lazima wapate tiketi na jezi.
Bwana, baada ya chani tunarudi kwenye maisha ya kawaida ya muziki.
Yeah.
Tumekumisi kwenye eneo lako. Moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri ni ile ambayo umetoka kuiperform. Tutarajie nini baada ya chani?
Always mimi utunzi wangu ni mgeni, umenielewa, kwenye soko na soko bado linanidai. Na vitu vingi ndani kuliko kawaida na ideas nyingi sana za nyimbo tofauti kabisa na watu wengine. Kwa hiyo ziko nyimbo nyingi. Baada ya chani watu wataona nafumua dubwana, umenielewa, kama kawaida yangu. So kwenye hilo mimi hamna shaka.
Foby, nitamani kuulize goma lako hili jipya ambalo linaendelea kutrend. Umesema swala zima la kuingiza fedha, si ndio? Chani, je, goma so far sasa hizi kwenye platform linatembea na tayari limeanza kuingiza ingiza chochote kitu?
Of course wimbo ndo nimeuachia mchana huu, niliutease kipande ambacho Bado nilikuwa sijautoa mtandaoni, nilikuwa nawatekenya watu nione wanapokeaje hii sound.
Na mapokezi sasa,
Haki ya Mungu, mapokezi yamekuwa makubwa. Unaona katibu wa wizara alishare kwenye peji yake, Mheshimiwa Msigwa, namshukuru, na amekuwa akipiga simu kila nikienda kwenye interviews. Mheshimiwa Neema Msitha, katibu wa BMT, alishare pia kwenye story yake na watu wengine. Kwa hiyo ni wimbo ambao nimeutoa muda mfupi, lakini kila mtu ana shauku nao, na leo ndo nimeuweka mtandaoni. Utapatikana kwenye digital platforms mbalimbali. Kwa hiyo watu waendelee kustream wimbo na kufanya challenges kuelekea Chani. So ni ruksa kwa sababu ni wimbo wa Chani Kenya, Uganda na Tanzania. Kizalendo Mtanzania, vaa jezi yako, fanya challenge ya wimbo wa Chani. Nenda mtandaoni, andika Foby, F-O-B-Y, Chani, C H A N, Chan. Utakutana na huo wimbo, fanya challenge tuupeleke mjini zaidi.
nitamani kuulize, labda huna matamanio, kuna watu walio kufanya migoma mikali ikatrend, hasa hususan katika World Cup, umeona nini haya mashindano ya Chani. Wewe labda hii yako uliyofanya ya Chani, huna ndoto hizo za kwamba labda unatamani sasa na wenyewe nao uwe international hadi CAF wenyewe sasa waweze kurasimisha rasmi hata kwenye ufunguzi tutarajie kukuona, hicho kitu huna kichwani mwako labda?
Of course hata wakati na unajua mimi napotengeneza kitu nilikuambia hapa, huwa namuomba Mungu kwanza. So Mungu ndo anaweza kukusogeza sehemu yoyote. Mimi nilitoa wimbo wa Yanga Champions Anthem, si ndio? Ni wimbo ambao CAF walinicheki wenyewe kwamba wimbo wako tutautumia endapo Yanga watashinda, si ndio? So mimi sikuwatafuta, nilikuwa nimetoa wimbo, nimetengeneza kwa pesa yangu kama ambavyo nafanya hizi nyimbo zingine. Ni miongozo ya Mwenyezi Mungu. Nilikuambia nilitoa wimbo wa Taifa Stars kabla hata sijui taifa litafanya vizuri, lakini nilikuwa nataka watu wawe wazalendo na nchi yao na timu yao. Ndio maana ule wimbo anaweza kuimba shabiki, anaweza kuimba mchezaji. Kwa hiyo the same kwa wimbo wa Yanga nilitengeneza wakati ambao nilisema Yanga inakoelekea na hisi inaweza kwenda kupata ubingwa mfululizo. Acha nitengeneze wimbo wa Yanga Champions Anthem. Nimeutengeneza na kweli wimbo umefanya vizuri. Ni everlasting song, sijataja majina, na CAF wakanicheki wakanambia, yo, tunaomba original copy ya wimbo, tutaucheza endapo Yanga watashinda. Bad luck ni kwamba Yanga wakushinda. So the same kwa huu wimbo wa Chani. Unaweza kushangaa siku hizi mbili, Mungu akijalia, siwezi kujua wao wamepanga nini, lakini mniombee, inawezekana nikapata nafasi ya kuperform wakati wowote.
Tuombee sana.
Hata nisipopata nafasi ya kuperform sitolalamika, sitochukia, kwa sababu mimi ni real fan wa nchi yangu, naipenda nchi yangu, napenda soka la Tanzania. Kwa hiyo na ndio maana huwa nasema mimi sifanyi vitu kwa sababu ya pesa, lakini ikija siikatai. Unanielewa? Na ndio maana huwa naamua kutoa pesa yangu kutengeneza hizi nyimbo. Hata wimbo wa Chani, nisikudanganye, producer nimesumbuana naye sana kwa sababu alikuwa anahisi kwamba mimi nimepata fungu, na comments za watu wengi sana wanasema mimi napata hela serikalini, kitu ambacho nakiongea wazi kabisa. Sijawahi kupata pesa serikalini ya kurekodi nyimbo zangu, ama sijawahi kuagizwa kutengeneza nyimbo. Ni akili yangu na kupenda nchi yangu, na nahisi kwamba wimbo unaweza kuleta ujumbe mkubwa mzito kwa haraka kuliko kitu chochote. Ndio maana huwa naamua kugharamia na kutengeneza nyimbo kama hizi. Kwa hiyo hata wimbo wa Chani, Mungu akinibariki nikipata nafasi ya kuperform nitashukuru, nisipopata sitolalamika, kwa sababu ni passion yangu kufanya aina hiyo ya nyimbo. Yeah.
Foby, neno lako la mwisho, wito wako kwa wasanii wengine ambao hawajitokezi, hasa kwa wasanii wakubwa wote wa Tanzania, lakini hawahamasiki katika swala la hamasa la Stars, ila unashangaa kwenye finali unamuona amewekewa kibunda yupo. Unawaambia nini mastaa wenzako na wasanii swala zima la kujitokeza katika timu ya taifa?
Katika vitu ambavyo kila siku najaribu kuongea na mastaa, si tu wa muziki wa kuimba, wa
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.